Mtazamaji, nalo shirika la ukadiriaji ubora wa bidhaa litaanza kutekeleza kanuni mpya kuhusiana na usalama wa vyakula ambazo zinabainisha uwekaji vibandiko kwenye maelezo sahihi huku virutubishi vilivyomo katika bidhaa hizo husika.
Mkurugenzi mkuu wa shirika hilo Esther Ngari amesema hatua hiyo itaimarisha uangalizi wa sekta ya vyakula na kuweka vidhibiti kwenye mfumo wa uongezaji thamani.
Taarifa kamili ni kwenye kitengo chetu cha Kapu la Biashara. Tazama.
Kenya hupoteza shilingi bilioni 72 kutokana na hali duni ya usalama wa bidhaa za vyakula. Shirika la ukadiriaji ubora wa bidhaa linasema hali hiyo huchangiwa na sera finyu katika mfumo wa uuzaji bidhaa hususan katika sekta ya rejareja. Shirika hilo linadhamiria kuimarisha uangalizi wa mfumo wa uuzaji wa vyakula kutoka mashambani hadi kwa watumizi, hasa kufuatia matukio ya hivi majuzi yaliyosababisha kutiliwa shaka kwa usalama wa vyakula vinavyouzwa katika maduka ya rejareja.
Every consumer has the right to accessing safe products and to accessing products that are of good quality, and no consumer should access products which are not of good quality.
Kwingineko, serikali iko kwenye harakati za kubuni kituo jumuishi kwa lengo la kulainisha na kuboresha upatikanaji wa huduma za kifedha kwa wakulima. Waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi amesema mpango huo utajumuisha huduma, kuondoa urasimu na kuwaunganisha wakulima na fursa za ufadhili.
Kenya is proud to be among the first African nations embedded in agri-food financing priorities within its national development agenda. Under the Better Transformation Agenda, we are not simply treating agriculture as a sector, but as a platform for shared prosperity.
Mwishowe, wadau wa sekta ya ujenzi wanaotoa wito wa uainishaji wa kanuni ili kuhakikisha wanakandarasi wanalipwa pindi wanapokamilisha miradi. Wajumbe wa kongamano la tano kuhusu sheria za ujenzi kwa malipo ya wanakandarasi, hali inayolemaza ustawi wa miundombinu barani humu.
And strengthen the process of payments and require for prompt payment of projects.